Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona bwana, tunaona kuna miamba wawili hapa alikuwa anapiga zao story bwana, na hapa alikuwa ni huyu mshikaji anaenda kwa jina la Emeka na huyu mwingine anaenda kwa jina la Tunde bwana. Na huyu Tunde ana pesa kinoma noma bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba Emeka alikuwa anamuuliza Tunde, vipi wewe mwenzangu unapata wapi pesa bwana? Maana toka umeenda mjini umerudi ukiwa na pesa kinoma noma. Tunaomba utuambie siri ya mafanikio yako bwana. Sasa ni kwamba mshikaji Emeka alikuwa anahitaji siri ya mafanikio kutoka kwa nani? Kutoka kwa Tunde. Maana ndio hivyo, ni kwamba Tunde saizi ana maisha mazuri kinoma noma bwana. Na Emeka maisha yake ni ya kudunduliza dunduliza na ni magumu hadi sio poa bwana. Kwa alikuwa anaomba aweze kupatiwa siri artist na yeye aweze kuwa na maisha mazuri bwana. Lakini mshikaji Tunde alimwambia, unataka ujue siri yangu? Siri yangu ni moja tu, ni vidole pamoja na ulimi. Huo ndio mtaji wangu mimi. Ni kwamba Emeka kuelewa, akasema kivipi sasa? Ndio hivyo mimi nakwambia, vidole pamoja na ulimi wangu ndio mtaji wangu tosha bwana. Ni kwamba mimi hapa kazi yangu kubwa ni kunjunja mishangazi. Kwa hiyo nikinjunja mishangazi inanipatia kibunda cha kutosha. Ndio unaniona mimi na maisha mazuri, na hiyo ndio siri yangu bwana. Mimi sina mtaji wala sina kazi yoyote hapa. Mtaji wangu ni hivyo vitu viwili tu nilivyokuambia kuwa vidole pamoja na nini? Pamoja na ulimi bwana. Usinichukulie poa poa mwanangu. Mimi nikikamata mshangazi, hey, unatoa pesa zote. Mshikaji akasema kivipi bwana? Mbona mimi bado sijakuelewa? Akasema ukihitaji wewe niambie, usio na wasiwasi rafiki yangu, utakuwa na pesa. Sasa kwa mimi nitakuwa na pesa kama wewe? Akasema ndio utakuwa na pesa. Kwa hiyo kazi yangu itakuwa tu ni kulamba. Akasema ndio wewe ni kulamba tu pamoja na vidole bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anamwambia mwenzake kuwa hapa atakuwa na pesa bwana, isipokuwa inabidi afanye aweze kukubaliana na hiyo kazi yenye anafanya yeye, na kazi yenye anafanya yeye ndio hiyo niliyokuambia kwa mshikaji ananjunja mishangazi na mwisho wa siku anapatiwa kiasi cha fedha bwana. Kwa hiyo moja kwa moja aliweza kumpa Emeka siri ya mafanikio yake bwana. Sina kana muelekeza hapa jinsi ya kufanya pindi atapokutana na nani, atapokutana na mshangazi bwana, kuwa aweze kutumia ulimi pamoja na nini, pamoja na vidole hivi vya kati bwana. Kwa kana muelekeza pale moja kwa moja jinsi ya kufanya ili Emeka siku akianza huo mchezo asije akamwangusha bwana. Sasa mshikaji akasema yeye vizuri vizuri, ndio hivyo hivyo. Na picha yetu inaenda kwa jina la Sugar Mami. Wakati moja kwa moja tunamuona mshikaji hapa, uweze amini kwamba akawa ameshika zake simu hapa na alikuwa anatamani ampigie mshikaji nani, mshikaji Tunde, amwambie kuwa amekubali bwana, anaweza kupatiwa hiyo kazi. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji alikuwa anawaza kinoma noma, yani mimi niende nikamlambe mshangazi kweli, nikamlizie mshangazi niweze kupata kiasi cha fedha, lakini mimi na maisha magumu nitafanyeje bwana? Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaa anakumbuka bwana jinsi venye ana maisha magumu hadi sio poa bwana. Kwamba mshikaji hata pesa yenyewe ya kula ilikuwa inampiga chenga hadi sio poa bwana. Na hapa alikuwa na demu wake anaenda kwa jina la Mary bwana. Sasa na hapa moja kwa moja ni kwamba Mary alikuwa anamwashia moto kinoma noma, alikuwa anamwambia mshikaji aweze kufanya aweze kutafuta pesa, maana mshikaji ana maisha magumu kinoma noma. Kwa bidada hii hali ilikuwa imeweza kumchosha. Na mshikaji akamwambia usijali bwana mpenzi wangu, siku moja nitakuja niwe na maisha mazuri na tutakuja tuenjoy. Lakini bidada akasema hapana bwana, kila siku unasema hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba maisha yetu yanazidi kuwa nini, yanazidi kuwa magumu. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akiwa na marafiki zake hapa ambaye ni Petro pamoja na Jerry, wakawa wanapiga zao msosi. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba bidada Mary hapa. Moja kwa moja kama amemuomba mshikaji hivi waweze kuongea. Mshikaji akasema hebu sogea huko tuweze kuongea bwana, unataka tuweze kuongelea huko marafiki waweze kusikia. Basi moja kwa moja ibidi bidada aweze kumfuata mshikaji. Akamwambia shida nini? Akamwambia bwana, mimi nataka tuachane. Nataka tuachane bwana, mimi maisha nimechoka bwana. Naona kula zako mikate huku mimi njaa inaniuma hadi saizi sijala chochote. Lakini mshikaji akasema kivipi bwana, tuweze kuachana kirahisi rahisi bwana? Unajua mimi gharama gani nimetoa kwa ajili yako? Sasa gharama, sasa ndio nimetoa mimi gharama. Sasa gharama gani bwana za kuweza kunishindisha mimi na njaa? Kunilalisha mimi na njaa kula uji ule. Akasema hapana bwana, kumbuka mimi nilikuwa nakununulia vivocha, nakupa hela za kusikia. Akasema hela gani zilikuwa unanipa za kusikia? Maisha mimi nimeyachoka bwana. Haiwezekani kila siku tunakunywa uji, sijui nini, maisha magumu. Akasema ndio maisha yenyewe bwana mpenzi wangu, nikwambia uweze kuvumilia. Shida iko wapi? Na kwa nini uniache bwana? Si unajua ndio kujitafuta, nikijitafuta nikijipata mpenzi wangu usijali bwana, tutaishi vizuri na tutakuwa tuna maisha mazuri. Asema hadi lini? Hadi lini haya maisha bwana? Mimi nimechoka. Bora niweze kutafuta mwanaume mwenye pesa ambaye ataweza kunihudumia kwa kila kitu. Wewe huwezi kunihudumia bwana. Unavyoniona mimi hapa nipo ni mwanamke mzuri, tena beautiful kabisa hapa nilipo. Lakini huwezi amini kwamba umenichakaza, nimeonekana kama kinyago cha mpapule. Hivi kweli mimi ndo kuonekana kinyago cha mpapule? Hapana jamani, naomba mpate kuniacha bwana. Mimi naondoka zangu, naenda kutafuta mwanaume mwenye hela bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni bidada kama ameweza kuondoka zake na kama amemwacha mshikaji Solemba bwana. Na kana dai bidada kuwa anaenda kumfuata mwanaume mwenye pesa, ni kwa mshikaji kila siku anamwahidi tu ahadi za kuwa sije atakuwa na maisha mazuri, na mwisho wa siku huwezi amini kwamba maisha yanazidi kuwa ni yale yale bwana. Si ni kwa mshikaji alimind akasema hamna shida, wewe nenda tu, ipo siku bwana utakuja unisalimie kwa heshima. Aisee, basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji vyote hivi alikuwa anavikumbuka hapa aisee. Na akana mkumbuka mshikaji Tunde, unamwambia mshikaji Tunde kipindi cha nyuma naye alikuwa na maisha magumu kinoma noma bwana. Kwa hiyo alikuwa anakuja kwa mshikaji hapa akiwa na njaa, na mshikaji alikuwa anamuhifadhi hapa masuala ya nini, masuala ya msosi bwana, alikuwa anamsaidia saidia. Mshikaji alikuwa anabadi kijiko bwana, sasa anakuja kwa mshikaji kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya kupiga msosi, lakini huwezi amini kwamba mshikaji saizi amekuwa ni tajiri mkubwa hadi sio poa bwana. Kwa hiyo mshikaji alikuwa anamsave kwenye mambo ya nini, kwenye mambo ya msosi. Na kana nakumbuka siku ya mwisho mshikaji alikuwa amemwambia kuwa anaenda zake wapi, anaenda zake mjini, lakini mshikaji alimkatalia, alimwambia mjini utateseka kinoma noma bwana, bora tuendelee kubaki hapa na maisha haya ipo siku tutajipata. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi rafiki yangu naenda zangu wapi? Naenda zangu mjini bwana. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji Emeka aweze kumkubalia rafiki yake aweze kwenda mjini, na kama amemwaga pale moja kwa moja kwa mshikaji Tunde akawa ameondoka bwana sasa. Lakini huwezi amini kwamba baada ya muda kadhaa alirudi na alikuwa na pesa Kinoma noma. Ni kwamba mshikaji alikuwa anawaza hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona huyu mwamba anaenda kwa jina la Chika bwana. Siwezi amini kwamba huyu bwana ni baba mwenye nyumba na alikuja hapa kumwashia moto mshikaji nani? Mshikaji Emeka. Oe mpuzi, kudadeki zako, hebu toka humo ndani. Unipe mimi kodi yangu. Haiwezekani na kudai mimi kodi miezi 6. Unashindwa kulipa. Hivi kweli 7,000 ndio kushindwa kulipa wewe? Nampate kutoka kwenye nyumba yangu. Haiwezekani bwana. 7,000 na kushinda 7,000. Hapana jamani. Ondoka kwenye nyumba yangu haraka haraka. Najua unanisikia huko humo ndani lakini hutaki kutoka. Na mimi leo hii utaona nitakusubiria hapa hapa paka utoke. Kuna deki zako. Kwanza ngoja niondoke zangu bwana, maana najua wewe mpuzi wewe huwezi ukatoka humo ndani. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaa anaondoka, lakini huwezi amini kwamba kuondoka kama amerudi. Akasema huyu mpuzi kudadeki zake waga ananivizia mimi niondoke ndiye anatoka. Sasa subiri leo hii. Huwezi amini wakati huo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akaa anatoka bwana, baada ya kuona baba mwenye nyumba ameondoka. Lakini mshikaji ile anatoka, baba mwenye nyumba akamdaka akamwambia, "He, safi sana. Nilijua tu." Sasa baba mwenye nyumba, mbona tunashtuana hivyo? Akasema tunashtuana vipi? Naomba pesa yangu. Akasema pesa yako ndakupa. Pesa yangu utanipa lini? Wewe kila siku unaniambia pesa yangu utanipa, pesa yangu utanipa. Mpaka saizi ni miezi 6. Akamwambia baba mwenye nyumba, hali yenyewe si unaiona ilivyo. Akasema hii hali haihusiani na pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu aisee, mimi nitakuzingua chali yangu. Mimi nitakuzingua chali yangu. Mimi nataka pesa yangu aisee. Sio baba mwenye nyumba ni Mchaga huyu aisee, unaambia unapenda pesa hadi sio poa bwana. Akamwambia mshikaji kuwa anahitaji pesa yake. Na mwenzako unaona alienda zake mjini, sasa amerudi hapa mtaani, ana gari ana enjoy. Unashindwa hata kumwomba rafiki yako pesa aweze kukusaidia hata ulipe kodi. Unaanza kuhangaika hangaika. Mimi ninachotaka pesa yangu udadeki, nakupa masaa 2, nikija baadaye nisikukute hapa. Aisee, uweze amini kwamba huyu dingia kama mmwambia mshikaji kuwa nampa masaa 2, anataka nini? Anataka pesa yake bwana. Akirudi hapa asipokuta pesa, basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji atakipata cha mtema kuni bwana. Uweze amini kwamba mshikaji yote haya anapitia kwa sababu yeye ni maskini bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji akiwa kwenye harakati zake za kawaida bwana, akaa anatembea tembea hapa, lakini uweze amini kwamba bidada akawa amemuita bwana. Sasa unaambia bidada Mary saizi ana bonge la shalobalo mwenye pesa hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja akawa amemuita mshikaji na kaanza kumchamba. Akasema niwe kila siku unavaa t-shirt hiyo hiyo. Cheki ulivyokonda. Nijua tu mimi nikiondoka lazima utakonda wewe. Unaona saizi niko na hichi kipenzi changu. Mabuba, cheki mustachi wake. Sio za kwako hizo zipo kama steel wire kudadeki zako baby, hebu msalimie huyo mpuzi bwana. Kalungu yeye huyo maskini maskini. Likamwambia mambo vipi? Akamwambia mpuzi ni kudadeki zako unamsalimia nani? Yaani umenibia demu wangu afu unaanza vya kunisalimia salimia. Sasa baby, hebu achana naye. Akasema wewe mpuzi kudadeki zako wewe. Hivi unajikuta nawe umepata bonge la demu. Hapo hamna demu kwa taarifa yako, huyo ni demu wa Tabata huyo. Hapo alipo ana gono, ana UTI, ana kaswende, ana kila kitu. Wewe nenda tu kajiangalie kwenye suruali afu uone nini kinachoendelea bwana. Nenda kapimu kaangalie. Mimi najua tu lazima utaikuta kaswende, gono, kila kitu, takataka zote zipo hapo. Eti naona unajisifu na demu. Hamna demu hapo, hamna kazi. Demu wa Tabata huyo kudadeki zake, ana gono, UTI, kila kitu vipo hapo. Mimi ndio naye mjua vizuri, si nimetembea naye huyo alikuwa demu wangu. Kwa mimi namjua vizuri bwana. Kwa hiyo ili kusaidia mshikaji wangu, nompate kufanya, nompate kuenda kupima. Kapime kwanza uweze kujua hali yako. Lakini bidada akasema baby, acha naye bwana, huyu ni mwongo. Sasa mimi ni mwongo? Ah, shauri yako. Mshikaji akamuuliza, na maana wewe ni demu wa Tabata? Mwamba akasema yeye huyo ni demu wa Tabata huyo. Ase uweze amini kwamba mshikaji baada ya kujua huyu demu ni demu wa Tabata, mwamba kama ametaka waachane. Bidada akasema jamani, huyu ni mwongo bwana, mimi sio wa Tabata. Akasema wewe ni wa Tabata wewe, haiwezekani bwana. Usije ukaniambukiza UTI gono. Ah, mimi sikutaki hata kidogo bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji aligoma kabisa kuendelea kuwa na bidada bwana, kwa sababu eti bidada ni demu wa wapi? Ni demu wa Tabata bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji kama ingiza kwenye gari na kama mfanye na kama ondoka. Bidada akasema jamani baby, baby jamani, mimi si wa Tabata jamani. Wewe toka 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 toka. Toka hapo demu wa Tabata, usije ukaniambukiza UTI gono eh. Hebu ondoka zako hapa. Bidada akasema mpuzi kudadeki zako enda kuua wewe, nikikukamata ndakuua ese. Lakini ndio ni kwamba mshikaji alikuwa ameshaenda bwana. Sasa naweza amini baada ya muda tunamuona mshikaji akawa ametulia zake huko Tunde bwana. Sasa moja kwa moja ni kwamba mwamba Emeka kama ametimba bwana, akamwambia mimi niko tayari. Mimi niko tayari mwanangu bwana. Haya maisha mimi sitaki ya kuendelea kunyanyasika nyanyasika. Akamwambia nijua tu lazima uje rafiki yangu. Wewe usio na wasiwasi bwana, hapa ndio umefika penyewe. Sasa mwanangu mimi nipe mshangazi, nipe mshangazi haraka haraka bwana hata saizi. Akasema unaweza? Akasema mimi naweza, nipe mshangazi hata saizi. Hapa nipo na Gaza bwana, demu wangu mimi ndo akunidharau mimi. Demu wangu ananidharau mimi kweli? Eti ananiacha mimi anaenda kwa masharobalo ananiambia mimi kalungu yeye maskini maskini. Hapana bwana, mimi siko tayari. Sasa ndio hivyo bwana, tusipokuwa tuna pesa tunadharaulika. Kama demu wadogo achana nao. Wanatudhalilisha afu hawana pesa. Njoo kwa mishangazi, mishangazi linayojua kulea wewe, utaenjoy, utafurahi maisha. Lazima uwe na pesa. Si unahangaika na videmu vidogo vidogo, achana navyo vitoto vya 2000 huko. Njoo kwa mshangazi una utikuu, unapata raha na mwisho wa siku unakulipa wenyewe. Yaani una enjoy na pesa unapata. Akasema hicho ndio ninachokitaka mwanangu. Akasema basi hamna shida. Akasema mimi mwanangu hapa nipo nataka pesa tu. Yaani nipo tayari kufanya lolote ninachotaka pesa. Akasema unaweza lakini wewe hebu kunywa kwanza hapa kinywaji hichi uendelee kuenjoy. Akasema nitumie kipi? Tumia hicho kikali hicho. Hicho ndio kitachokupa nguvu na steam bwana. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa amechukua zake pale nyagi na kama mfanye na kama amepiga zake pale. Mshikaji akamwambia kunywa kunywa vitu hivyo. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa anaendelea zake kupiga pale. Akamwambia basi bwana, kitu kinachofuata sasa inabidi niweze kufanyaje? Kufundisha na kukupatia sheria za kuweza kutafuna mishangazi. Sasa uweze amini kwamba Mshikaji akawa amempa mwamba hapa Emeka nini daftari aweze kuandika mbinu za kuweza kufanya za kuweza kuitafuna mishangazi. Na mshikaji moja kwa moja akawa anamuelekeza pale, akasema mbinu ya kwanza inabidi uwe mwongeaji, inabidi uweze kuwa mwongeaji sana, yani unaichekea chekea mishangazi, unawambia si nini, unaipigisha pigisha story. Mbinu ya pili inabidi uwe nini, uwe smart, inabidi uwe smart sana bwana. Sio unakuwa legerege, hapana. Mishangazi hawapendi mtu legerege, wanataka mtu ule mkakamavu, mtu fulani hivi gentleman ambaye anajiamini amini bwana. Sio unakuwa unaenda kwa mshangazi afu unakuwa hujiamini. Mishangazi inapenda mtu anayejiamini. Akasema hilo limepita bwana. Kingine akamwambia kingine inabidi uwe mtaalamu wa kucheza na vidole bwana, vidole pamoja na ulimi, kama nilivyokuambia mwanzo kuwa vidole pamoja na ulimi, hicho nitakuja nikuelekeze mbele bwana, ila saizi tuweze kuzingatia kwanza masuala nini, masuala ya kuweza kukutana na mshangazi na kuweza kuongea naye bwana, na kuweza kumshikashika. Sasa kumshikashika kivipi? Akasema inabidi umshikeshike. Mshangazi unajua anapenda sana kushikwashikwa, kubembelezwa, kukandwa kandwa, vitu kama hivyo ndo anapenda mishangazi. Kwa moja kwa moja inabidi uweze kuvizingatia hivyo nilivyokupatia. Nitaka nisahau kitu kimoja, kumshika. Inabidi wako mtaalamu sana kumshika mshangazi, yaani unamshika kuanzia juu kichwani, unashusha unashusha mpaka shingoni, mpaka kwenye maparachichi, unahakikisha unamshika sehemu zote bwana. Na mimi nakwambia tu, yani ukimshika tu hivyo, yeye mwenyewe unashangaa anaanza kutanua miguu hivi hivi, afu kisha unamaliza. Unamaliza mwanangu hapo. Akamwambia ndio hivyo hivyo tu, akasema ndio hivyo hivyo, yani hamna kitu kingine bwana, ni wewe tu kuendelea kufanya kwenda kukamia na hakikisha mshangazi unampelekea moto kisawasawa bwana. Maana kadri ukimpelekea moto kisawasawa ndio anafanyaje? Anakuongeza pesa nyingi. Kwa hiyo nakushauri rafiki yangu, wewe unajiongeza sana, wewe unatumia hata Bukavu. Bukavu wage inasaidia sana. Kwa ni kumpelekea moto, kumpelekea moto, unahakikisha mshangazi mwenyewe hadi anakukubali bwana. Na mwisho wa siku mimi nakuahidi kuwa utakuwa na maisha mazuri bwana. Yani lazima utaenjoy, pesa lazima utapata. Basi bwana, uweze amini, tunaona siku nyingine tena. Mshikaji akamwambia sasa siku ya leo hii ndio naenda kupeleka kwa mshangazi. Kwa hiyo nataka nikupe mbinu ya mwisho, inabidi utumie akili sawa? Acha kuwa mzembe mzembe bwana. Mshikaji akamwambia kivipi? Akasema nyosha vidole kwanza. Hivi vidole vyako viwili hivi, hivi vidole hivi inabidi vicheze sana yani. Lazima uchezee kile kitu kwa hivi vidole viwili. Sasa kivipi? Akasema wewe, hebu mbona ujiongezi wewe? Hujui hivi vidole viwili inabidi vifanye kazi sehemu gani? Inabidi uko unavichezea chezesha hivi. Aisee, unaambia mshikaji alikuwa anampa elimu mwamba hapa. Basi bwana, na baada hapo tunamuona mshikaji pamoja na nani? Pamoja na mwamba hapa aliweza kutimba maeneo fulani hivi kwa ajili ya kuja kukutana na nani? Kwa ajili ya kuja kukutana na mshangazi. Mshikaji akasema kama nilivyokuambia bwana, huyu mshangazi mwenye nimekuleta ana pesa sana. Akasema nataka niambie ili mjengo lote ni la kwake hili. Akasema hii ni ofisi yake sasa, nyumba yako hujaiona na nyumba kale. Akasema ina maana hii ni ofisi. Akasema hii ni ofisi. Hii ni ofisi yake. Kwa hiyo ofisi yake hii inasema hadi ya kulala. Kwa hiyo mnahisi ndio mnaweza mkaenda mkanjunjiana huko. Hii ni ofisi yake tu. Sasa tunjunjiane ofisini. Akasema ndio mnanjunjiana ofisi. Si unajua tena matajiri kwenye ofisi zao lazima wawe na vitanda huko. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kutimba kwa nani? Aweze kutimba kwa mbishangazi bwana. Akamwambia tajiri mwenyewe, bishangazi mwenyewe, mtoto wa 2000, mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa, mtoto chuchu saa sita, tajiri mwenyewe bilionea, mtoto mrembo beautiful, mtoto wa 2000, mtoto nyepe nyepe wewe. Aisee, ni kwa mshikaji alikuwa anamsifia kinoma noma huyu bishangazi bwana. Aisee, ni kwa bishangazi ibidi ageuke. Aisee, mama mama mama, unaambia ni bishangazi likubwa hadi sio poa bwana. Alafu mshikaji alikuwa sasa ni kitoto cha 2000. Aisee, ni kwa mshikaji hata kama ni pesa bwana, mshikaji alikuwa amepitiliza bwana. Akamwambia bishangazi, nimekuletea kijana wangu huyu hapa, mashine ya kazi hii, mashine ya kukoboa na kusaga. Wewe umezoea zile mashine za kusaga tu, sasa hii inakoboa afu inasaga sasa. Nimeona nikuletee wewe kitu special hichi. So unajua tena mimi sinaga kazi mbovu. Nataka hii kitu ikufurahishe siku ya leo. Akasema kweli? Akasema ndio bwana. Sasa msalimie bishangazi. Akasema jamani usinisalimie shikamoo bwana. Unajua mimi ni mtoto wa 2000 na miaka tu 20 hapa nipo. Ana miaka tu 20 hapo alipo. Akamwambia bishangazi, yani huyu hapa nakwambia kama ni viuno basi viuno vimelala hapa. Ni mwendo wa kuzungusha tu viuno feni hapa. Na mshikaji kana muonesha pale bishangazi jinsi mshikaji anavyofanyaje, anavyojua kuzungusha viuno. Akamwambia hebu zungusha viuno, akawa anazungusha pale viuno. Akasema zungusha viuno, zungusha viuno, zungusha viuno. Tumia na ulimi, tumia na ulimi, muoneshe ulimi huo. Basi moja kwa moja kwa mshikaji naye kama ametoa na ulimi pale ili kumthibitishia mshangazi kuwa leo kuna kazi bwana. Na baada hapo uweze amini kwa mshikaji akawa ameondoka zake bwana. Sasa mshikaji akasema bishangazi vipi, uko poa? Akasema niko poa jamani, sasa uweze amini nimekupenda jamani we kaka. Akasema jamani nashukuru jamani bishangazi, wewe usiwe na wasiwasi. Leo hii nataka nikukoboe na kukusaga leo. Akasema jamani. Akasema kweli? Akasema ndio, leo nataka nikukoboe na kukusaga. Akasema jamani ni muda mrefu sijakobolewa na kusaga jamani. Nilikuwa natamani mtu akuweza kunikoboa na kusaga, at least nimepata kijana handsome kama wewe jamani, kijana mdogo mdogo. Nimekupenda bure. Mshikaji akasema usiwe na wasiwasi madam. Mimi naona tunachelewesha muda, kwa nini tusianze mapema ili niweze kufanyaje? Niweze kukuonesha manjonjo yangu, nikuoneshe maufundi. Si unajua tena hapa mimi niko full, ni mwendo tu wa kuumu tu. Humu tu ni kukunjunja tu. Au nianze moja kwa moja hapa hapa. Mshikaji akawa anavua zake pale nguo, lakini bishangazi akasema hebu tulia bwana. Kuna sehemu ya kufanyia vitu kama hivyo bwana. Tutafanya hivyo vitu tutaenjoy. Na mimi nakuahidi kuwa ukiwa unanipatia vitu vizuri, ukiwa unanipatia utamu, mimi nitakufanya uwe na maisha mazuri vibaya mno. Yaani wewe kila sehemu utakuwa unataka kwenda, basi mimi moja kwa moja nitakuwa nakupeleka tu, unaenda unakula bata, una enjoy.
Akasema hivyo ndio vitu vyangu madam, hivyo ndio vitu vyangu kabisa yani. Wewe usio na wasiwasi. Mimi nitakupelekea moto na nitakufanya ujisikie lau tamu, uenjoy yani, uhisi dunia yote ni ya kwako. Hivyo vitu ndio ninavyovitaka kwa nyie vijana wadogo bwana. Kwamba nyie vijana wadogo ni waongeaji sana na pia moja kwa moja mna maneno fulani hivi matamu hadi sio poa. Akasema bwana, hivyo ndio vitu vyetu. Akasema jamani, unanikosha wewe mtoto. Akasema mimi nataka nikuoneshe ufundi wangu madam. Mimi ni fundi hapa nipo hadi sio poa, na nakuahidi kuwa siwezi nikakuangusha hata kidogo bwana. Sasa unaambia walipiga story hadi sio poa, ni kwamba mshikaji alikuwa anafuata zile mbinu zenye mwamba alikuwa amemwelekeza bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa Bishangazi akaanza kumshikashika pale, akasema jamani, wewe kaka ni handsome jamani. Hizi stili zako nimezipenda hizi jamani. Usijali bwana, nitakupeleka Marekani, uenda akakuweka hizi nywele zako vizuri, wakakutengeneze na hizi ndevu bwana ziwe vizuri hadi sio poa bwana. Basi akana mshikashika pale, mshikaji ndio linajisikia la pale linashikashika na Bishangazi. Hebu kwanza tunywe bwana, si unakunywaga? Akamwambia ndio mimi nakunywaga bwana, hivyo vitu napigaga. Akamwambia hebu piga bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji kapiga pale ile konyagi. Sasa umekata yote. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alikata ile konyagi yote bwana, ilikuwa chungu hadi sio poa. Akasema hivi ndio vitu vyangu. Akasema jamani, wewe kaka unaendelea kunikosha, unapiga vitu hivi, kumbe naye ni mpigaji mzuri tu. Akamwambia ndio hivyo ndio vitu vyangu bwana. Siwezi amini kwa Bishangazi akamuongezea zaidi na zaidi, mwamba aendelee kufanya, aendelee kupiga nini ile konyagi bwana. Sasa mshikaji akasema konyagi ni tamu sana hii. Hizi konyagi mimi huaga nanywea chai kule mtaani. Hizi konyagi ni vitu vya kawaida sana hivi, huaga nanywea chai mimi nyumbani. Sasa jamani, wewe kaka una maneno matamu wewe. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akaendelea zake kupiga pale. Sasa muda umefika Bishangazi kuweza kufanya kuweza kupelekea moto bwana. Sasa mshikaji moja kwa moja kana anaanza kufanya kuvua pale nguo ili mradi aweze kufanya aweze kumpelekea moto Bishangazi bwana. Bishangazi naye kama amekaa zake vizuri kitandani, akasema jamani wewe jamani una kifua kizuri. Akamwambia tulia Bishangazi nikupelekee moto bwana. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alijua kumnyosha Bishangazi bwana. Alimpelekea moto, naambiwa alimtafuna hadi sio poa bwana. Ni kwa Bishangazi baada ya kunjunjwa ni kufly tu jamani wewe kaka wewe. Hey, umenitafuna. Akasema ndio hivyo nikwambia kuwa lazima uenjoy. Na chochote utachokuwa unakitaka, muda wote utakuwa unahitaji, wewe niambie bwana, mimi nitakuwa na wasili. Lazima nikupelekee moto. Mimi ninachotaka wewe Bishangazi uenjoy, ufly. Na mimi nakuahidi nitakuwa na wewe peke yako. Yaani wewe peke yako, sitakuwa na mtu mwingine. Na mambo matamu matamu nitakuwa nakupatia mwenyewe. Kwa sababu hicho mimi ndio kitu ninachokitaka. Nataka wewe uwe wa mimi peke yangu bwana. Na mimi nataka wewe uweze kufanya uweze kuishi na mimi bwana. Ni kwamba mimi hapa nipo na binti yangu na ndio naishi naye kule nyumbani bwana. Kwa hiyo tutakuwa watu watatu, mimi pamoja na nani na wewe pamoja na binti yangu bwana. Na leo hii nina zawadi yako bwana kwa hichi kitu ulichonifanyia. Basi moja kwa moja kwamba Bishangazi akawa amevuta pale nini? Akawa amevuta pale pochi bwana. Sina uweze amini kwamba Bishangazi ana pesa hadi anaumwa bwana. Akawa ametoa pale madola ya kutosha yani. Kwamba mshikaji alipi kwa hela ya nini? Alipi kwa hela ya Nigeria. Ni dola tu ndio zinatembea hapa. Bishangazi kama hesabu zake pale dola kama amempatia nani? Amempatia mshikaji. Mshikaji akashangaa. Dola, ina maana hizi hapa zote za kwangu? Akamwambia hizo zote za kwako bwana. Mbona ni pesa ndogo sana. Sasa jamani Bishangazi, nataka kuniambia hizi pesa zote za kwangu hizi? Unajua siamini amini, mimi ndio mara ya kwanza nashika dola. Sijaishikaga dola mimi jamani. Nimezoea tu kushika 200 200 300 huko. Leo hii nashika dola. I say Bishangazi, mimi nakukubali kinoma noma yani. Yaani kuanzia leo mimi ni wa kwako na leo nataka nikupelekee moto hadi uenjoy hadi sio paka. Sasa nini? Akasema ndio nataka nikupelekee moto bwana. Yaani hapa kama ndio kwanza ndio tunaanza bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji akanaendelea kumpelekea Bishangazi moto pale bwana. Na uwezi amini baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji nani? Mshikaji Tunde hapa. Na wakati huo alikuwa anamsubiria nani? Anamsubiria mshikaji wake Emeka bwana. Unaambia mshikaji saizi Emeka amekuwa na maisha mazuri hadi sio poa bwana. Ni kwamba saizi maisha safi, Bishangazi anamlea mwamba, ni kwamba mwamba saizi ni kuchekelea tu, mambo safi kila siku anapiga pamba safi nini afu za bei ghali. Mwamba akamwambia nilikwambia mwanangu, mtaji tu ni vidole pamoja na ulimi. Akasema ah, mwanangu wewe ni wa kweli sana. Unajua siku zile nimpelekea Bishangazi ule moto hadi sio poa, kama ametokea kunielewa, na leo hii ameniambia nifanyeje niweze kwenda kwake bwana, ili niende nikaishi kule kwake. Na bonge ya mjengo hadi sio poa bwana. Ngoja niende haraka haraka kwake kule. Niende kufanya nikamtafune kitumbua na mwisho siku niendelee kukaa pale pake bwana. Sicheki na kima mimi kaka, si unajua tena. Sasa uweze amini kwamba mshikaji sasa amekuwa fundi hadi sio poa bwana. Mshikaji akasema sasa hicho ndo kinachotakiwa. Inabidi uweze kuonesha ufundi wako, nikupeleka moto. Akasema kaka mimi silazi damu. Silazi damu kaka, yule Bishangazi ana pesa yule. Lazima niweze kumzingatia. Hebu kwanza niweze kuwahi. Sije nikachelewa bwana. Mshikaji basi moja kwa moja akamfanya kama mwaka akasema ndio huyu bwana, zingatia. Hakikisha unampelekea moto kisasa. Ukiona tu wewe mwenyewe unaishiwa nguvu, basi moja kwa moja tumia Bukavu. Bukavu ziko nyingi. Wewe niambie mimi nakuletea Bukavu na unampelekea moto kisawasawa. Akamwambia hamna shida mwanangu, lazima nikucheki. Basi moja kwa moja kwa mshikaji hapa Emeka kama ondoka zake bwana. Tunda kana fly kinoma noma. Napenda watu wa namna hiyo, unamsaidia na anafanya kweli. Ndio vitu ninavyovitaka mimi hivi ase. Basi moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona mshikaji akawa amewasili moja kwa moja kwa nani? Kwa Bishangazi bwana. Wakati moja kwa moja tunamuona Bishangazi akawa anashuka zake. Unaambia Bishangazi ana bonge la kasiri, yani ni hatari, yani jumba kubwa hadi sio poa, na anaishi yeye pamoja na nani? Na binti yake tu bwana. Basi moja kwa moja akamwambia mshikaji, mbona umefikia huko chini? Akamwambia mimi nimetulia zangu tu hapa chini. Akasema hebu njoo huku juu bwana, unakaje huko chini? Sasa uweze amini kwamba mshikaji manjonjo bwana kama ameruka Zake pale ili kwenda kufanya kumpelekea Bishangazi moto bwana. Basi moja kwa moja akawa anaenda zao chumbani, na uwezi amini walivyofika chumbani, Bishangazi akawa anampa mwamba hapa maneno matamu matamu, akawa anamwambia jamani, mimi nataka niweze kuishi na wewe, niishi na wewe jamani, wewe wa kwangu tu peke yangu. Mshikaji akaona isiwe kesi bwana, hebu kwanza nikupelekee moto kwanza, maana naona unaongea ongea hapa, inaonekana una upwiro, ngoja nikukate kwanza upwiro. Mshikaji akamwambia tulia Bishangazi, nikuoneshe ufundi, nikuoneshe manjonjo. Leo hii nakupatia ufundi hadi sio poa bwana. Lakini uwezi amini kwamba mshikaji anamvuta pale Bishangazi bwana, sasa Bishangazi hali kama imechange. Sasa jamani, jamani, pumzi nakata, pumzi nakata. Kivipi Bishangazi, shida nini? Pumzika. Hata pumzi jamani nakata. Jamani nashindwa kuhema, nashindwa kuhema jamani, maji, maji nahitaji, maji. Mshikaji sasa nini unahitaji? Sasa nahitaji maji jamani, kifua kinabana. Mshikaji ilibidi afanye haraka haraka, angalie labda kuna dawa Bishangazi anatumia. Sasa vipi? Hizi dawa unatumia? Bishangazi sasa jamani, nahitaji maji, nahitaji maji. Mshikaji ilibidi aondoke moja kwa moja kwenda kufuata maji bwana. Sasa uweze amini kwa Bishangazi hali ilichange pale pale, na uweze amini kwa Bishangazi alifanya alikata moto pale pale. Alipoteza maisha. Mshikaji anarudi na maji, anashangaa Bishangazi ni wajuzi. Bishangazi tayari ameshapoteza maisha. Na uweze amini kwamba Bishangazi amepoteza maisha, amemwachia mshikaji msala. Maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji yuko kwa Bishangazi hapa bwana. Tunakuja upande wa pili, tunamuona mshikaji anaendelea kula maisha, ana enjoy hadi sio poa bwana. Rafiki yake ilibidi afanyeje? Aweze kumpigia simu bwana. Mshikaji akasema kwanza nipokee simu ya kidume hapa. Wewe kidume, mpeleka moto. Mjunjaji wewe wa Mishangazi. Akamwambia oya, huku ni kubaya bwana. Ilibidi apatie taarifa kuwa Bishangazi kula mfanyeje? Amenyosha bwana. Mshikaji akasema kivipi mwanangu? Imekuje kweje hadi Bishangazi amenyosha? Huo ni msala mwanangu, msala kabisa huo. No, shida ni nini mwanangu? Tatizo ni nini? Aisee, uweze amini kwamba mshikaji huku alichanganyikiwa kinoma noma, kama amekata simu. Nini hichi kinachotokea jamani? Mshangazi amenyosha huyu mwamba vipi? Mbona kama ananitafutia kesi mimi? Shida ni nini? Ah, walembo, walembo, hebu endeleeni bwana kunifanyia massage huko. Aisee, basi moja kwa moja kwa mshikaji, uweze amini kwamba na roho ngumu kinoma noma bwana. Mwenzake amempatia taarifa hizo, yeye kama ameendelea kufanyiwa massage hapa na watoto wa kike. Mshikaji moja kwa moja huku upande wa pili alichokiwaza kama waza hapa aweze kumchukua Bishangazi hapa na aweze kufanya na aweze kumficha, maana ndio hivyo ni kwamba hali ni mbaya hadi sio poa bwana. Sasa maana muda si mrefu ni kwamba binti yake anakuja, maana mwanamama alimwambia kuwa binti yake siku ya leo hii inabidi aje aweze kuonana nani, aje aonane na mshikaji bwana. Sasa mshikaji akaona sasa hii noma sasa hapa itakuje kweje hapa. Na uweze amini kwamba simu ya Bishangazi ikawa inaita bwana, na mtu mwenye alikuwa anapiga alikuwa ni nani? Ni mtoto wake bwana. Kwamba mtoto wake tayari ameshafika yuko mlangoni hapa, lakini uweze amini kwamba mlango umefungwa bwana. Mshikaji kama amezima pale simu, lakini ndio hivyo ni kwamba simu ya Bishangazi ilikuwa haizimi bwana. Mshikaji kana shangaa mambo gani haya? Kila kizima simu inaleta pattern ya simu. Kwa mshikaji kama ameingiza simu ile kwenye mkoba. Huku pande pili tunamuona bidada bwana. Huyu bidada anaenda kwa jina la Irene. Akana gonga hapa jamani, mama ana shida gani tena? Anampigia mamake simu, lakini mamake ndio hivyo ni kwamba simu yake mshikaji bwana. Huku upande wa pili mshikaji uweze amini kwamba ana haha, aelewi afanye nini bwana. Ni kwamba maisha ndio hivyo amebadilika ghafla. Akamwambia Bishangazi, please nakuomba mpate kuamka jamani. Kwa nini unanipatia mimi kesi ngumu kama hii? Ndajibu nini mimi jamani? Ndamwambia nani aweze kunielewa mimi kuwa mimi sijahusika na hili tukio? Akapiga hadi magoti akasema please Bishangazi nakuomba. Aisee, uweze amini kwamba bidada alivyoona mlango haufunguki kwa muda mrefu, akampiga simu polisi na polisi akawa ameweza kuwasili bwana. Na akawa anagonga pale mlango, lakini uweze amini kwamba mlango ulikuwa ufunguliwi bwana. Mshikaji huku upande wa pili bidi ampigie tena rafiki yake simu, lakini muweze amini kwamba mwamba Tunde alimkataa mwamba mazima, akamwambia mwanangu, mimi sikujui na sikufahamu bwana, na sitaki uweze kunipa kesi mwanangu. Sasa jamani, Tunde akamwambia Tunde nini mimi sikujui mwanangu wewe, naomba pate kuniacha. Sasa kiko nini unanifanyia hivyo? Akamwambia hebu tulia wewe. Sasa uweze amini kwamba Tunde alizima simu moja kwa moja, akaona hapo mpuzi kudadika anataka nipe kesi, hebu kwanza nichomoe na line kabisa, yani tusijuane mazima. Sasa uweze amini kwamba Tunde alizima kabisa hadi simu bwana. Huku pande pili uweze amini kwamba mshikaji alitiwa mbaloni bwana, maskari waliweza kutimba hapa na walichokikuta uweze amini kwamba alikuta mwanamama yuko down bwana. Bidada alilia kinoma noma baada ya kumuona mamake yuko chini amefanya amepoteza maisha bwana. Bidada atakaenda kumgusa mwanamama, askari akamwambia ah, hebu tulia bwana, huu ni ushahidi bwana, hebu tulia zako hapa usije ukapoteza ushahidi bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji leo hii tamaa zinamponza. Zinamponza mshikaji leo hii tamaa na kamatwa bwana. Sasa akulizika na kile chenye alikuwa anakipata kule kijijini, akaona moja kwa moja aweze kupata pesa za haraka haraka, aona leo hii kinachokuja kumkuta na anapoteza kila kitu. Na hii picha imekuwa funzo sana kwa vijana wenzangu. Ni kweli tunapenda mishangazi na mishangazi imekuwa ikitusevu sana kwenye baadhi ya vitu vyetu bwana. Ushauri ni kwamba inabidi tuweze kuwa makini sana na hii mishangazi bwana. Unajua hii mishangazi inatembea huku imekufa. Siku unashangaa upo kulipelekea moto lina danja hapo na mwisho wa siku linakuachia kesi. Kwa hiyo inabidi tuweze kuwa makini sana bwana tunapokuwa tunatoka na hii mishangazi ili siweze kutuachia misala kama mshikaji wetu alivyoachiwa msala hapa bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alipelekwa jela na aliweza kufungwa miaka milioni 10 bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.